Sasa sisi ndio tuko rahisi kupatwa mahali.
Sasa si ameona sisi tu ndio the closest family to Steffi.
Tusizoeane hivyo.
Steffi, utasema nini maneno yako ya mwisho hapo?
Tusikuzoee kukujanga huku vitu zingine kama zingine.
Joshua, mimi sina kitu ya kusema.
Eh?
Nitasema nini na wakati message yenyewe imekuwa delivered, tumeisikia.
Mhm.
Na venye nimeongea kulingana na venye alinitafuta first time iko tofauti na hii. Last time si hata ulikuwa hapa akiniambia niachane, akiniambia we Steffi, we achana na familia yangu.
Alikwambia jana na Wow, my good people, tuko hapa kwenye sit down ambayo tumeitwa na Mwikali amesema leo ni tuna jambo la kuzungumza. Sisi hatuna lolote lile la kufanya, ila ni kumpea wakati wake pia azungumze. Mwikali, shika mic.
Joshua, mi nimeita Mama Frank hapa nikuje kuambia the truth yenye iko. By the way, Mama Frank, niliita msichana wako nikamkalisha chini, nikamwambia achane na Kelly. Vile nilimwambia tu achane na Kelly,
Anakuanga na Kelly.
si alikuwa bibi yake. Sasa mimi vile nilisikia sasa vile mi nimefuatilia nikakuja kupata.
Si mimi nadhani waliwachana kitambo. Mm. Mm.
Nilikuja kupata Steffi wana nini ingi wao huongea na huyu nani mama Kelly. Wanashinda wakiongea sijui about what. Sa mama Madhe huyu sijui ni nini waliongea na Madhe, Madhe akakuja kunikelelesha kwa nyumba.
Mm.
So mi nikaambia Steffi achana na Kelly ni bwana wangu.
Mm.
Steffi akaniongelesha venye tu aliongea. Lakini mi kitu imenileta
Mhm.
hapa ni kukuambia ukweli wa Madhe, hakuna kitu yenye anatakia msichana wako.
Madhe azini unaongelea Mama Kelly.
Mama Kelly, hakuna kitu mzuri anatakia msichana wako. Ile kitu anataka Steffi ni anataka Steffi akuje kwa hiyo ndoa, arudi hapo, wachukue hizo, wachange hizo documents. Nini hiyo jina wachange. Na kitu ingine ya mwisho wanataka kuchukua huyo au watoto wa Steffi. Juu mi nilikalisha Steffi chini but nilikuwa nataka kumweleza lakini yeye akaniongelesha vibaya vile aliona namueleza story akaona mimi ni mjinga but mi nimekuja nikueleze cause pia wewe huwezi ona mahali unaishi pakiharibika ukiona. So mi niliona juu nilikalisha huyu chini nimueleze. Steffi akaongea venye anataka so nikaona tu nikuite nikueleze.
Mhm. Nikuulize swali. Sijui ni jealousy uko nayo ama tu ni information umetaka. Nini imekusukuma kuja kuniambia information kuhusu Mama Kelly chenye anapanga? Nini hiyo imekusukuma?
Sasa nikiita Steffi mwenyewe haezi nisikiliza, that's why nikaona nikuambie. Juu msichana wenyu atapotea tu bure.
Na hii information ya kuhusu Mama Kelly anataka documents, wewe umeitoa wapi?
Usijali mahali nimetoa. Mi si nimekuja kukueleza chenye inafaa kukuambia.
Na uko sure si tu unasikia vibaya now that unasikia Steffi hayuko, ni kama hayuko kwa hii familia yetu, na unaona ni kama anarudi kwake. Sasa unasikia anakuja kukuharibia, ndio ukaona tu kuja kusema ni documents.
Mi siwezi msikilia vibaya. Kwa nini nimsikilie vibaya? Mi namwambia tu ukweli vile nilisikia. Maneno vile inaenda.
Anyway, mimi ile kitu nitasema ni hivi. Steffi na documents, mimi nikiangalia vizuri sana sioni mahali zinanihusu. Steffi mwenyewe ndiye anajua hizo documents vile zinamuhusu na vile anahusikana na familia ya Mama Kelly, na kama pia yeye ameamua kurudi kwa Mama Kelly, unajua yeye ndiye ako na uamuzi. Hata yeye mwenyewe jana alisema ako na kichwa iko very upright, ako very straight upstairs. Yeye mwenyewe ndiye atatengeneza uamuzi wa maisha yake, kama atakaa na Frank, kama atarudi kwa Kelly, kama atakaa peke yake, kama ataenda sijui na huyo Karo. So mimi ikifika kwa maneno ya documents, we kama umemwongelesha na hasikii, ni mzuri hivyo umefanya kukuja kutuambia, hata si tujue kumbe hata Mama Kelly si ati yako after maisha ya Steffi. Na kama hakukusikia wakati hiyo, maybe right now atakusikia juu sasa hata si tumesikia. Sasa yeye mwenyewe ndiye atatengeneza uamuzi, aone kama anataka kufuata Mama Kelly juu Mama Kelly ni documents anataka na watoto, ama atafanya aje. Yeye mwenyewe ndiye ataamua.
Mhm.
Naweza ongea kwanza ndio.
Acha aongee. Alikuwa
Kitu cha kwanza nataka kukukosoa.
Ukikuja hapa ulikuja kuniona. Ulikuja binafsi kuniona eti mimi niachane na Kelly. And I think nikikumbuka vizuri nikikwambia ushainiona wapi na Kelly? Ama nishaikuja kwa compound yenu hapo mahali huko. Na nakumbuka words zenye nilikwambia zenye unasema niliongea vibaya. Nikwambia hata kitanda yenye unalalia, hiyo compound unatembea, kila kitu yenye hata ukiwa kwa jikoni kila kitu yenye unashika. Hizo vitu ziko kwa jina yangu. Sasa hiyo ndio nafikiri nilikwambia. Hiyo siku kuongelesha vibaya. Au kukuja venye sahii umekuja umesema ati ulikuja ati mambo na mama Kelly alikuja sijui anataka kuchukua documents afanye nini. Kitu cha kwanza mama Kekeli kwa kama mnaongeaga na yeye, juu nimesikia umesema tunaongeanga na yeye, mimi sijui tunakutanangia na yeye wapi isipokuwa hapa. Hizo document haizi change. Angezi change kitambo wakati papers zilikuwa kwa mkono wake. Angechange kitambo sana na bado pia hakupata ruhusa ya kuchange hizo vitu kwa sababu lazima nikue hapo. Sasa kama unataka, kama uko na shida yote na Kelly na mamake, venye mlipatana, malizana nini nyinyi wenyewe. Mimi sidhani kama naitwa kwa hiyo mambo yenu na mama Kelly. Na documents hazihusu mtu wote katikati ya mama Kelly, wewe au watoto wangu. Kwanza mwache kuongelelea kabisa.
Mi najua zinihusu but mi nakusaidia.
Hata kama unanisaidia, but the way ulikuja mara ya kwanza haukukuja vizuri. Ulikuja unaniwarn niachane na bwanako. Wakati hujaniona na yeye, hujasikia niko na yeye mahali, mimi mwenyewe hata sijui nilimuona lini, si hata wala sitamani hata kumuona. Na wewe unakuja unaniwarn eti niachane na yeye. Sasa kama ulikuwa unakuja kuambia Frank na Madhe eti mimi kuna venye, my friend, mimi hata sina story hapo siko.
Joshua, naweza kuambia next mtu akikuja akwambia anataka kuona familia ya Frank, muulize kwanza anatuitia nini. Akupatie inaitwanga clue, akupatie kwanza maneno sawa. Ukiona inatuhusu utuite. Sababu hata naona kama Mwikali akikuja hiyo message amerushia Stephy peke yake. Sisi hatuna issue yoyote hapa. Na unajua Stephy angekuwa ni mtoto 17 years hapa ama hata 18 tungekuja kumsaidia. Lakini ukiangalia huyu ni mtu mkubwa mwenyewe ashaikuwa kwa hiyo ndoa anajua. Sasa hakuna haja sisi tukuwe tunajimix kwa maneno kama hiyo. Stephy hata sisi sasa tukimwambia rudisha hizo document. Kama hataki hataki. Unajua tuwezi mforce. Kuna mahali penye naweza piga Stephy hata amekataa kurudisha document.
Na mimi hata nikifikiria kitu cha kwanza Stephy ana documents. Documents iko na kitu ako nayo ni jina imeandikwa under kwa ile document.
No. Lakini sasa unajua baadhi hata Mwikali anaweza kuwa anaongea lakini ni ile bado wanatafuta Stephy. Unajua Stephy hawezi toka hapa sasa aende abadilishe hizo document na arudi tena nini. Wanaona ni ngumu. Ni ile wanataka wa confuse Stephy aende afike pale. Unasikia? Akishakaa kwa ile boma siku mbili tatu nne, wamweke karibu na zile harusi zenye ulisikia Mama Kini akisema ati harusi ziko.
Kama ndio maana alikuwa anakuja na viondo hapa akijifanya anajipendekeza.
Ndio hizo. Sasa akishaona, na unajua huyu ni mtu mkubwa hata yeye anajua kitu yenye atafanya. Unaona Mwikali hata sisi tuambie Stephy usibadilishe ama enda ubadilishe kama Stephy hataki hataki. Unasikia? Sasa hiyo ukikuja kama Stephy ulimwambia na akakosa kukuelewa ama mkaanza kuvurutana, nyinyi mnakaa kama mshashare kitu moja, sasa mnakasirikiana. Unajua hizo vitu zingine msituweke ndani. Unajua hata sisi tumechoka maneno ya kujanga hapa kila saa kwa show tunaitwa. Tukikuja vitu zingine hatuna. Imagine imefanya mpaka hata siku hizi kazi zetu hatufanyi kwa sababu ya kukuja hapa mnatuita. Sasa unajua hiyo message ungemwambia ile siku vile alikataa, ungeachana hata na yeye. Hata ungetuita, hata uite madhe. Unaona? Hiyo ndio kitu naweza kuambia. Stephy ni mtu mkubwa sasa hivi. Unaona akikujibu hivyo, wachana na yeye. Ama akikwambia hapana, tusaidiane tufanye hivi. Kama mnaweza kusaidiana, msaidiane. Lakini familia yetu nayo kutuweka hapa sasa, mtutoe. Unajua hata sasa umetuambia hivi. Sasa tuende tukalishe Stephy chini, tuambie Stephy urudishe document ama tufanye hivi. Stephy atatuambia document ni zangu. Nyinyi mnitaka mimi, si mkutaka document. Sasa kama mimi nimewachokesha ni sawa, lakini maneno ya document hatuwezi ingilia. Hata hatuwezi mforce. Hapana, haja yetu ni hii, tulikuwa na haja tu tunaweza kaa na Stephy. Unaona? Stephy ikifeni kukaa na yeye aende ni sawa. Na akikubali akae, hatuna haja na document. Mimi hata namwambianga kila siku. Hizi document kama zinaona zinakuletea shida, peleka. Alinijibu kitu moja akaniambia, Frank, niko na watoto kwa hiyo familia. Na bwanangu mimi namjua, nimekaa naye hizo miaka zote. Nikichange tu hizo vitu nibadilishe zikuwe kwa jina yake peke yake.
Wanawake wenye watafurahi hapo ni wengi sana, watakula sana na watoto wangu watabaki empty.
Na hata mimi
Sasa ndio kwa maana aliamua wacha niwapatie makaratasi ya baki na mata ni pale ni jina. Sasa hii ndio kitu yenye iko hapo. Mwikali, saidia tu Stephy peke yake.
niko na swali. Mwikali, ujumbe umeleta si mbaya, but kuna kitu nashangaa. I thought inafaa kuwa celebration kwa side yako, kwa sababu Stephy hata kama wanamconvince alete mali, si wewe uko huko, hiyo mali itarudi kwa jina yako. Si inafaa kuwa una celebrate kwa sababu sasa Stephy atakuwa amekuachilia kila kitu.
Mother, Stephy Mwikali sasa wasikizane na Mama Kelly. Hiyo ndio kitu yenye iko. Washazoea.
Ameshafukuzwa.
Mama Kelly huyu msichana ashajua tabia Mama Kelly.
Kwa hivyo amekuja
Mama Kelly hata yeye akaamua sasa kufukuza wapi huyu. Na unajua ile wewe unakumbuka ile wakati yenye alikuwa analetwa akisema huyu ndio sasa huyu ndio mwanamke. Time yenye alikuwa anatusi huyu.
Mwanamke tosha.
Sasa hizi sijui nini huyu aliona kwa hiyo boma, wakaona huyu msichana ameona kwa hiyo boma. Sasa Mama Kelly alifukuza huyu. Unaona?
Oh, kwa hivyo tuseme in other words Mwikali anajaribu ku get back at Mama Kelly. Kuleta hii information anajaribu ku get back kwa mama yake. Anyway, tumeshukuru kwa information. Mwenye information ako hapa, mwenye inamuhusu sana.
Ni huyo tu.
Juu unajua sasa sisi familia ya mzae na documents za kina MCA na whatever hazituhusu.
Tunasema.
Mwenye documents ako hapa, kama kuna masikio amesikia, kama hajasikia hiyo ni yake, mwenyewe ndiye atasema chenye final say kwa hiyo ujumbe yenye umeleta. Ama wewe bado uko na mambo hapo?
Mimi document na hata
Joshua, mimi hapa sioni hii information ikituhusu sana, especially mimi na Frank, sababu sasa unajua mali ya mama Kelly sioni mali sisi inatuhusu sana, inahusu sana huyu Stephy.
usisema mali ya Mama Kelly, sema mali ya Stephy. Sababu watu unaweza pata Mama Kelly ajui hiyo mali vile ilitafutwa.
By the way, hata labda Mama Kelly ajui hiyo mali hata inaanzia wapi na inaishia wapi.
Sema tu mali ya Stephy na MCA wake si okay.
So tuwezi murusha mawe, but tutamwambia tu amefanya vizuri kutuletea information. At least labda wakiwa wawili hawezi sikizana, but tukiwa wote at least Stephy anamsikia. So Stephy amekaa ajue mama yake hata akileta viondo hapa, akileta ma thousands hapa akimpatia, ajue ni documents ako after. So yeye mwenyewe akae a reason kama mtu mkubwa, a decide anataka kufanya nini, anataka kwenda wapi, anataka kuishi wapi. Hivyo tu.
Wewe una kitu ya kuzungumza?
Mimi ni hivyo tu Joshua, nilikuwa nataka kuambia Stephy kama yako na masikio asikie, cause mi napenda kusaidia mtu. Nimeona tu nimsaidie juu nisipomsaidia hiyo maneno niko tu pahali.
Wewe sasa hiyo unakaa wapi? Tulishafukuzwa. Aim yako kuleta hii maneno ni sababu ni gani? Unataka nani ana benefit kwa hii story unatuletea? Who is benefiting? Is this Stephy or you? Ongea.
Joshua, hivyo vile nimekuambia.
Sasa anaweza kuwa ni watoto anatetea watoto wa Stephy sio Mungu.
Sababu pia ukiangalia hii message vile imeletwa, imeletwa njia nyingine tofauti.
Hata mimi nilikuwa nadhani nakuitia kitu ya maana. Sasa unajua hiyo nayo imetushinda.
Kitu ya kwanza hiyo message ametuletea, hata ukiangalia kina ndani kabisa. Mbona nyinyi ndio mkuje asiite Stephy peke yake?
Hata unajua angeita Stephy na babake basi.
Amesema aliita Stephy na Stephy hakumsikiza.
Yeah.
Angeita Stephy na babake.
Na baba yake. Juu nyinyi mlikuwa pale wakitafuta mali. Hamukukuwa.
Mimi hata sijui mali ni MCA ama ni ya Kelly ama ni ya Stephy.
Juu kile mali labda hata ni ya Stephy, si hatujui sababu if the name imeandikwa jina ya mtu, huyo ndiye ana mali.
Sijaijua. Hiyo mali ni yake.
Tunaweza sema mali ni ya, it is owned by Kelly, but mwenye ana ako mwenye the owner of the property ni Stephy.
Joshua, kuna kitu moja uelewi. Unajua hawa watu wawili ni kama co-wives. Hiyo ukae ukijua hivyo. So co-wives kukaa pamoja na wasikizane ni ngumu sana. So mimi kwa njia nyingine bado naelewa Mwikali kwa nini alituita.
Na si angeita babake, baba ya Stephy, baba ya Stephy.
Baba ya nani? Si labda ametafuta baba Stephy hajampata.
Sasa sisi ndio tuko rahisi kupatwa mali.
Sasa si ameona sisi tu ndio the closest family to Stephy.
Tusizoee tusikuzoee kukujanga huku vitu
Stephy, utasema nini maneno yako ya mwisho hapo?
Joshua, mimi sina kitu ya kusema.
zingine kama zingine.
Nitasema nini na wakati message yenyewe imekuwa delivered, tumeisikia.
Na venye nimeongea kulingana na venye alinitafuta first time iko tofauti na hii. Last time si hata ulikuwa hapa akiniambia niachane, akiniambia we Stephy, wewe achana na familia yangu.
Alikwambia jana na Kelly kabisa.
Sasa
Sasa wanatafutana maneno zao.
mahali kama hapo unajua huwezi elewa mtu. Ni nini haswa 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 anatafuta sijui.
Na saa hiyo ukai kwa kina huko ndani, si ni kweli?
Unaona sasa kama saa hii ndo nasikia ati hakai kwa kina Kelly, juu mimi najua hizo siku zote ako huko.
Akangi huko.
So there is something.
Alishafukuzwa.
Sasa labda kuna kiini, kuna kiini.
Alifukuzwa. Alifukuzwa akangi huko. Na nini maneno ya chifu iliisha aje juu hakuna kitu hakushikwa.
Maneno tunaendelea tu kufuatilia, wewe ngoja tu.
Mimba, mbona unawekelea mtu mimba na mimba si yake? Ati mimba ni yake na mimba ulikuja nayo ni ya Mutuku.
Nani alikwambia nilikuja nayo? Mimi si mimi ndio najijua.
Ukikuja hata before ni kuandova kwa mic, nilikusimamisha vizuri tukaona mimba.
Kuna mimba nilikuwa nayo mimi. Hiyo wakati nikikuja nilikuwa hivyo vile mamake alinitoa kwetu. Nilikuwa sawa.
Na watu wanasema sasa hivi una mimba, mimba inakuja ni ya Stephy. Hivyo baadaye wanasema mimba ya huyu hakuna, sasa hii mimba inakuja ni ya Stephy.
Inaweza kuwa mamake alimpeleka kwa ile mawe yenye anasema.
Ile mara ya kuzunguka.
Alipeleka huko akazunguka ikatoka. Ndio sasa aliona asiende na mimba ya kijana yake.
Mimi nitakwambia Joshua, ile kitu unaweza fanya usaidie huyu msichana. Juu ako na maissues mob zinamsumbua. Na baadhi ya hizo maissues ni labda hata hana mahali pa kukaa. So hata akileta hii message labda kuna venye anataka tu kusema na anashindwa. So kama anaweza kuwa anataka labda mahali pa kukaa, anataka mtu wa kuongelesha, unajua amepitia vitu mingi. Mimi niko available, anitafute tu kando ya kamera. Nitamsaidia kama mama.
Hiyo Mr. Guess.
Nataka kuishi naye.
Si lazima niishi na yeye, but naweza msaidia kwa mambo zenye zinamsumbua hapa na pale.
Lakini sio kuishi naye.
So ukiangalia hapa hivi kabisa, ukiangalia vizuri sana, mimba ya huyu hakuna.
Sasa hata amekuminia mikono hapo huwezi jua.
Hakuna mimba. Sababu hata kama ni kupima hii mimba tena turudie kupima hii mimba, hakuna.
Joshua, hizo hata sisi hazituhusu, akuwe na mimba asikuwe na mimba. Unajua sisi ni familia ya mzai. Hii story za mimba na kutokuwa na mimba ni familia za Mama Kelly, yeye anafaa kuwa anapambana na hizo. Yeye ameleta ujumbe, tumeireceive, tumejua vile tutaact kwa hiyo ujumbe.
So nothing to say.
Ah, we have nothing to say more than that.
Sina lolote la kusema, kuongeza, kutoa. I have my guest. Nyinyi hamuhusiki kwa hii my guest ambao wanakuja.
Afadhali hivyo.
Hamuhusiki.
Ah, afadhali.
Tena.
Mtu anahusika hapa ni Stephy.
Jua unakuwa na wageni wengine.
Mtu anahusika hapa ni Stephy, Mwikali, hao ndio watabaki kwa studio. Nyinyi wengine hamuhusiki.
Madhe twende, nashukuru.
So you will be, I will call you later. Bado mnahusika, kuna pale mnahusika.
Ni sawa, lakini wageni wengine.
Sababu leo ni ile siku ya kusanitize Pendo. With deep, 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 deep. Tumesa
Sahii sasa umekubali kusanitize Pendo na nilikwambia from the word go Pendo ni project.
leo tunamsanitize.
Afadhali.
So have the nice time.
Asante.
Thanks.
Director, cut your video. Cut your video, director. Asante. Cut your video, director.